Nashukuru Mungu nimepata wasaa leo wa kuchukua fomu ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ni utaratibu wa chama chetu unapofika wakati kama huu ni kwa vijana na jumuiya nyingine na chama kwa ujumla kufanya mabadiliko ya kiuongozi. Kwa nikiwa mimi kama kijana, wakati umefika, nimeona nafaa na kwa kufuata taratibu za chama nimechukua fomu ya uwenyekiti wa vijana taifa wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Na tunamshukuru Mungu nimefuata taratibu ambazo zipo na tumekwenda sawa, taratibu zote ziko sawa na nimechukua fomu kwenye utaratibu ambao kwa kweli uko vizuri. Lakini nisingependa nizungumze sana kwa sababu ndo kwanza tumechukua fomu, mambo mengine na taratibu nyingine tutaacha kwenye utaratibu wa chama chetu. Chama chetu kuna utaratibu wake wa kuanzia kuchukua fomu mpaka kumpata mgombea mpaka kwenye taratibu nyingine ambazo zinafuata. Lakini hilo niliache kwenye utaratibu wa chama kama ambavyo watakavyoamua kutokana na maamuzi ya vikao. Lakini mimi nimetimiza wajibu wangu wa kuchukua fomu. Lakini pia kwa vijana wenzangu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nimechukua fomu nikiwa na malengo ambayo wakati ukifika tutayaeleza kwa kina malengo yetu, malengo ambayo tunakwenda kuyasimamia mimi kama kijana na vijana wenzangu kwa ujumla. Lakini kwa ufupi tu, malengo makuu ambayo Mungu akijalia vikao vikaamua na Mungu akaamua, malengo makubwa ambayo tunakwenda kusimamia kwa vijana wenzangu ni uchumi wa jumuiya na uchumi wa vijana individual, bila kujali itikadi, bila kujali huyu anatokea wapi, huyu ana itikadi gani. Kwa nataka kwenda kusimamia uchumi wa vijana kwenye upande wa jumuiya na uchumi wa vijana individual. Na tukizungumzia uchumi ni jambo pana sana. Kwa hiyo nadhani huko mbele tutaweza kuelezana vizuri. Tunapozungumzia uchumi ni nini? Tukizungumzia ajira ni uchumi, tukizungumzia kilimo ni uchumi. Kwa hiyo tunaitoa vipi hiyo kuileta kwa vijana, ndio ajenda kubwa ambayo mimi nafikiri Mungu akijalia na vikao na maamuzi mengine huko mbele yatakavyofuata na utaratibu wetu wa chama itakavyokuwa, kwa hiyo ndicho ambacho nitakwenda kukisimamia.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa bank. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0655000100 na 0756580000.
9.